Na mtazamaji, na taarifa hiyo ambayo inafungamana na masuala ya afya inaniruhusu mie tena nikuletee taarifa yetu nyingine, ambapo huku wanafunzi wakiendelea kuwasili shuleni kwa mhula wa kwanza, mbunge wa kaunti ya Bungoma ama eneo bunge la Kanduyi John Makali ameongoza shughuli ya ufunguzi wa madarasa 9 ya gredi ya 9 katika shule ya msingi ya DEB katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Akizungumza baada ya uzinduzi huo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Tobias Hisa amepongeza Wizara ya Elimu Bungoma pamoja na serikali kuu kupitia kwa fedha ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF kwa ujenzi wa madarasa hayo, akisema kuwa itasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye darasa moja.
Of the school, teachers, pupils and parents, I wish to thank the two parties for helping this school. When I compare this school and what's happening out, we are really lucky to have these leaders helping us in that way. Previously, we have been having children up between 120 to 130 seated in one stream. Today, because of the 9 classrooms, it has eased the congestion. Our now we have about 100 or 90 in one class. I want to say, Mheshimiwa Makali, thank you so much. Our CDE, on behalf of the Ministry of Education, we want to extend our appreciation to you.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu katika kaunti hii ya Bungoma Pius Ngoma amesema kuwa nia ya Wizara ya Elimu ni kuhakikisha kuwa miundombinu kwenye shule zote katika kaunti zimeimarishwa, akipongeza waliofanikisha ujenzi huo kwa kazi nzuri.
Will go a long way improving infrastructure requirements of our country. We appreciate the school board of management, the contractor, for the final that they have exhibited in the classroom, and we hope others will do the same. We will also have some other schools classes to launch today to meet our deficit of the area.
Aidha, Makali akizungumza baada ya uzinduzi huo amesema kuwa atahusisha serikali ya kitaifa ili kuona kwamba shule ya msingi ya Bungoma DEB inapata sehemu nyingine ili kukabiliana na uhaba wa nafasi kwenye shule hiyo, na kuongeza kuwa atahakikisha kila shule Bungoma inapata madarasa ya sekondari msingi.
Realize the school has challenges, of course, there's challenges of space. We want to engage the county government, like we have been engaging them, to ensure that they procure additional land next adjacent to this particular school, so that we can be able, so that we don't put classes. We put storage buildings so that we can be able to have our students in them. To ensure the other schools which have not gotten JSS classes, please don't be restless. We are thinking about you. We will soon reach you. Wasiseme mmeenda tu huko, sisi tumewachwa. We are still, to start up a journey, you must start up from
Makali aidha amewataka wazazi kuwajibikia elimu ya wana wao na kuhakikisha kwamba wanasalia shuleni.
There are many needy cases. There are cases zenye tulikuwa tunalipia bursary, maybe this time round but checks hazijatoka. Please mwalimu, mwanafunzi asifike shule leo, kesho yake umemrudisha nyumbani. Give some leeway, wazazi wajipange kidogo, tujipangane kidogo, tujue tunaweza fanya nini, because it is very disheartening. Unaona mtoto ana report shule leo, siku ya pili amerudishwa nyumbani. Please, wacha tujaribu kidogo wanafunzi waweze kurudi kwa shule. But that is not to say that parents we should not pay fees. Kwa sababu kama mzazi, mtoto amekuwa nyumbani kutoka Novemba, wewe umekuwa ukitafuta Krismasi, alafu saa hizi ndio uko unatafuta rimu ya mtoto, rimu ya foolscap ya mtoto kwenda shule. Pale tutakuwa pia hatutekelezi wajibu wetu.
Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.